Nilisema kuhama kutakuwa katika awamu mbili. Awamu ya pili tukaona sasa tutafute uwanja, wakati bei za viwanja Dodoma bado ziko chini. Maana kwa mwelekeo wa kanisa letu kufikia washirika milioni 9 ndani ya miaka 13, ni wazi kwamba hata pale hapata tutosha. Makao makuu nani ajuae, inaweza kaja kuwa na watumishi zaidi ya 100. Wenzetu Marekani wanakaribia 1000 watumishi wa makao makuu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa ni vema tuwe na eneo kubwa. Kwa tukapata maono ya kuwa na kitu kinaitwa TAG City. TAG City. Kwa tumepata kiwanja Buigili Chamwino pale, na tumenunua tayari. Sasa hivi tuko kwenye kufanya utaratibu wa kupewa hati miliki jumla ya eka 112. Jamani, haleluya.
Amen.
Na pale tuliponunua wametuambia, serikali imetuambia na ule mlima tutawapa ninyi muutunze. Na tuko kwenye mazungumzo kupewa mlima bure tuutunze. Na sisi tukipewa ule mlima tunataka tujenge senta ya maombi ya bara la Afrika. Jamani, haleluya. Inawezekana nisiwe mimi, labda kawa askofu mmoja wenu atakayechaguliwa, ili tuwe na prayer tower pale.
Amen.
Watu watoke dunia nzima kuja kwenye maombi pale mlimani.
Amen.
Na lile jiji unaona pale kutakuwa na headquarter WWK, gorofa sijui 10 na kitega uchumi huko ndani. Maana alafu mtaa mwingine gorofa la Uwezo Financial Services. Wakati huo inaitwa na services inaitwa Microfinance Bank. Jamani, amina. Mtaa mwingine gorofa la CAs. Jamani, amina. Gorofa jingine Tumaini Pension Fund. Na vitega uchumi vyake huko ndani. Jamani, haleluya. Upande huo gorofa, upande mwingine gorofa la Projects and Development. Unaliona hilo site linavyokuja. Alafu upande ule mwingine quarters za watumishi mbalimbali wa makao makuu. Alafu upande ule mwingine cathedral ya makao makuu. Jamani, haleluya. Kubwa kabisa cathedral ya makao makuu ya heshima. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa hiyo site. Na kwa hiyo uwanja ule sasa tunao. Na huko sasa tunaamini zile eka 112 hata kanisa likikaa mpaka Yesu ajapo zitatosheleza mahitaji ya makao makuu.